Mwenyekiti, habari ya asubuhi.
Kayogera. Salama ndugu yangu. Habari za nyumbani?
Salama.
Ndio.
Nakuona mguu wako mwenyekiti hauko sawa.
Ni kweli.
Umefanyaje?
Bwana, hata mimi nasikitika. Jikuta mguu unaniuma bila sababu za msingi.
Na huko unaelekea wapi?
Naenda kutafuta vidawa hapo.
Koja mguu. Okay, na mimi nilikuwa chini bondeni hapo naenda kukata mpini.
Naona naandaa masika.
Masikia amefika.
Sawa sawa.
Lazima tufanye mila ya kijijini, kilimo, mambo mengine baadaye.
Sawa kabisa. Ndio. Mambo mengine yatafuata. Sasa ndugu yangu, mimi naelekea kutafuta dawa ili niweze kusaidia kwa sababu huu ndio kila kitu.
Ndio. Naona
Ndugu yangu, una nafasi kubwa niseme kwa namna moja au nyingine. Lakini bwana Kayogera, mpango wako au ndoto yako baadaye ni nini sana sana? Kwa sababu inaonekana hata baadaye hii nafasi za wenyekiti una uwezo kabisa wa kuziendesha vizuri hapa kijijini. Kwa sababu sisi ndio huwa tunaangalia kijana gani mwenye nidhamu, yupi anafaa, yupi hana makundi, yupi anaweza kushauri. Kwa sababu hizi ngazi tutaziachia na sisi.
ni sawa mwenyekiti.
Ndio.
Swala ulioniuliza liko sahihi kwa sababu mimi nimefunzwa na wazazi wangu kwa ajili ya kuchapa kazi.
Sawa sawa.
Kwa sibagui kazi.
Sawa sawa.
Nipo hapa kijijini, kazi kazi.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo mwenyekiti, kwa hilo ndio maana unaona mimi niko bize na mambo yangu, sihitaji kujiunga na vikundi vya ajabu ajabu hapa kijijini.
Ndio. Basi bwana Kayogera, mimi naomba nikatafute dawa ya hapa ili niweze kuutibu huu mguu ndugu yangu. Unaniuma mno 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 mpaka naanza kuhisi na vingine kabisa. Sasa nimeshindwa kuelewa.
Ni sawa mwenyekiti, wewe nenda katafute dawa na mimi nielekee nyumbani kwa ajili ya kwenda kuweka sawa mpini.
Basi sawa. Bwana Kayogera, mimi bwana haina tatizo bwana ndugu yangu.
Haya bwana, haina mwenyekiti shida, wewe nenda katafute dawa.
Haya bwana ndugu yangu. Haya.
Ah, okay.
Weliva. Afadhali nimekuona ndugu yangu.
Hata mimi afadhali.
Mguu huu wako nyumbani kwako.
Hata mimi nimetoka nyumbani mkubu mkubu nakuja kwako.
Ndugu yangu, naomba uniambie vizuri maana mimi hata sielewi kwa vile mapicha picha.
Ndugu yangu. Hapa mwenzio amenifika hapa, kile kibuyu chetu tena kimeshavunjwa.
Unauliza jibu. Yaani mimi ndio kilichonichanganya kikanifanya mpaka nije nyumbani kwako tena jioni hii.
Hata mimi nimetoka nyumbani kaona kwamba nije kwako sababu siwezi nikanyamaza.
Yaani kwangu mimi ndio kabisa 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 nimechanganyikiwa, sielewi sielewi sielewi. Tunafanya nini?
Hapa cha kufanya.
Solution tutafute hapa, tutafanya nini mama yangu? Mambo yameshaharibika.
Hapa cha kufanya lazima twende kwanza, tuambatane wote twende nyumbani kwangu, sawa?
Nyumbani kwako tukafanya nini? Kinachotakiwa hapa sasa hivi ni kufanya juu chini kumpata aliyefanya kitu kama hicho. Umeelewa? Kumbuka sisi hapa kijijini tunaaminika, wanatujua, wanatuogopa, in short tunatisha. Upo. Aje akakurupuka tu pale. Huyu ni mtu wa kawaida.
Sikubali.
Unasikia rafiki yangu? Hapa tufanye kitu cha ukweli, sawa? Ili kusudi tuonyeshe kwamba sisi tunaweza. Sio kama tufanye tu kukae kimya hapa.
Ndo tuanze sasa hivi, sio tufanye. Kama vipi twende.
Ah, tuondoke.
Tutajua la kufanya huko mbele zangu maana wewe mimi.
Make. Yaani mwenzao amenifika shingoni hapa.
Jamani, yani
Najua tutatuaje, unajua? Tufike nyumbani kwangu tufanye kitu.
ndio hivyo. Tutafanya nini sasa?
Lazima tufanye kitu hapa.
Vipi, mbona kama una wasiwasi hivi ndugu yangu? Tatizo nini?
Unajua ndugu yangu, sijajua hiki kijiji kina nini.
Eh.
Sijajua tatizo ni nini jamangu.
Sasa wewe nakuona una wasiwasi wewe hapo bwana Omari, hapo unaniambia kwamba hujui tatizo ni nini. Sasa mbona huoni kama unaniweka mimi yani kizungumkuti rafiki yangu?
Hapana, sio kweli.
Hapana, si upo kwenye hapa hali sasa rafiki yangu, hata kama nikufikiriaje, kwani umetoka wapi sasa hivi?
Nimetoka shamba, sawa?
Kitendea kazi.
Kilichonikuta, subiria nikueleze. Kilichonikuta ndugu yangu, Bwana Michael, hata kama ingelikuwa wewe, huwezi kuvumilia hata kidogo. Ndugu yangu, nimeshindwa kuvumilia.
Ehe.
Ustaarabu umenishinda ndugu yangu.
Sasa unasema kwamba uzalendo umekushinda, kitendea kazi huna mpaka sasa hivi. Sasa mimi nakuelewa. Wewe ulikuwa shamba kweli wewe?
Nilikuwa shamba, ndio maana nimekwambiaje, nisikilize nikwambie yaliyonitokea mimi mwenzio. Unaona bana?
Ndio.
Nilikuwa nalima. Unaona bana? Kwa hiyo utafanyaje hapo?
Sasa wewe unajua sehemu, yaani unajua kabisa sehemu ile pale ni mapolini, sawa? Wewe mwenyewe unajua kabisa wadudu ni wengi. Wewe ndio alipita mdudu akakugusa, ulikuwa unalima kwa bahati mbaya madongo akakugusa, wewe umehofia vibaya, umeacha na kitendea kazi shambani. Sasa unafikiri usi upumbavu rafiki yangu?
Hivi utakumbuka hata vitendea kazi kwenye hatari utakumbuka?
Sasa hatari ungekuwa umekiona kitu ndio ungezungumza, huo ni ushenzi bwana.
Sio.
Wewe hujakiona kitu utahitaji kitendea kazi shambani na kati wewe hujakiona kitu, afu unahofia unaogopa nini sasa?
Unasikia brother? Leo ametokea kwangu, ipo siku na wewe atakutokea.
Mimi nimeaga nyumbani, usifikiri mimi mtoto kama wewe, wala kuchezea ni hao sio mimi wewe.
Kwa hiyo unamaanisha wewe mtoto wa Kigoma, si ndio?
Sikia nikwambie bwana Omari, sawa?
Sawa.
Siku nyingine ujirekebishe, hiyo sio tabia. Sasa mimi mbona nimetoka shambani na jembe? Ah, wewe uko wapi?
Kwenye hatari, kwenye hatari. Haiwezekani.
Acha zako bwana wewe.
Kwenye hatari. Sawa bana, si mimi amenitokea, ipo siku na wewe atakutokea bwana Michael.
Hapa wewe sikia, sisi watu tumeaga nyumbani, usifikiri mimi ni mtoto kama wewe.
Au sio eh?
Mimi najiamini wewe.
Poa bwana Michael, tutaonana.
Ah, nenda bwana.
Sawa bana.
Maana nilikuwa sili chakula kikafika. Siwezi kufanya kazi zikafanyika.
Wewe. Unajifanya unajua sana, si ndio?
Habari zetu zinakuhusu nini wewe? Yaani kwa jinsi mtoto ulivyo na dharau, mtoto wa kike usiokuwa na haya. Unajua ulichotufanyia tunatuuliza habari zetu, si ndio?
Wewe. Katika mdomo wako ujielewe, yaani ujielewe, si ndio? Ulichokifanya ni kizuri, si ndio?
Jamani, naombeni mnieleweshe.
Tukueleweje wewe? Huna haya katika kijiji wewe. Kila kitu nakijua. Kinakuhusu nini? Mengine unaacha pumbavu.
Taratibu ni kwamba kilichokuwasha mpaka ukaenda katika hazina yetu kwanza kutafuta nini? Na anakuambia tubomolee mambo yetu ni nani?
Nielewesheni.
Yaani unaona ulichokifanya umetufurahisha, si ndio?
Jamani, mimi nimefanya nini?
Wewe yaani unazidi kuniumiza nafsi yangu.
Unajifanya hujui, si ndio? Mtoto mwenye laana za wazazi wako wewe.
Wewe. Sogea hapa wewe. Unajifanya mjuaji, si ndio?
Unajifanya unajua eh? Tutakunyoosha sisi, ndo sisi kijiji hiki.
Na ninakwambiaje, aliyekutuma wewe mtoto, umenielewa? Kamwambie aliyekutuma ameshindwa, na kama na moto mmeutikisa. Pumbavu wewe.
Unasikia mtoto, usijifiche. Sawa, niangalie.
Mama, unatikisa
Jamani, mimi
Sawa.
kiberiti kinakulipukia mwaka huu. Pumbavu wewe. Yaani unazidi kukaa unazidi kuniuzi, mpumbavu nini?
Yaani wewe, mimi ndo bado na hasira.
Tutakutana huko bwana, mimi naenda.
Nakwambia hivi nitakuvunja miguu, si ndio? Yaani mimi ndo mimi nitakuvunja miguu. Hicho kichwa halali yangu. Shenzi mkubwa, hebu nenda zako huko. Allah.
Jamani, mimi nimewafanyia nini lakini hawa? Nifanyia hivi jamani. Kuja kunipiga mimi na kunigaragaza kosa lenyewe silijua. Oh, kama sio onevu ni nini jamani? Kuja niende na nyumbani, wameniharibia na muda ya kufanya kazi kabisa.
Aya, Michael.
Ah, niambie.
Safi upo?
Shwari, mambo vipi?
Fresh mno.
Kama kawa?
Naona unatoka kwenye majukumu.
Ah, bana nimetoka huku shamba, nimekutana bwana Omari pale anaanza kunichanganyia mada.
Omari gani huyo?
Yupo jamaa fulani hivi sijui kwa kupalia dili kwenye miogo ya nani huko hata sijui. Hasa nakutana naye pale ndio niambia, "Oh, nimekutana na watu sijui ananigusa hivi sijui." Nikamwambia wewe acha hiyo michezo ajabu ajabu wewe.
Unajua wana Michael hapa kijijini hapa, sawa? Hapa kuna amani.
Ndiyo Shimadege. Ah, sana, si ndo namshangaa kijana bwana.
Lakini sawa.
Eh. Vipi?
Unaweza kawepo mtu hapa.
Ah.
Unaona bwana Michael hapa kuna tetesi na nasikia kuna huyu mke wa mwenyekiti.
Eh. Ah, ah. Ishi. Hiyo hata mimi naipata ila mimi najikubali, mimi niko fiti wewe.
Ah?
Mimi.
Alafu nishasikia fununu zako alishaye kukuitaga yule nani anaweza anakutaka yule mwingine Lipa. Lipa nuwa anakutaka wewe.
Ah. Bwana wewe Shimadege mambo yako.
Wewe naye kwa watoto.
Unajuaga michongo mingi zangu eti?
I say.
Bwana we.
Yaani sasa achana na Omari.
Eh.
Omari pengine kaona maruweruwe.
Ah, yule bwana naye. Yeye ni sijui tuseme na rangi nachangia ujue.
Kwanza yule ni mweusi kama mafuta ya bunduki.
Acha sasa. Ndio.
Sasa mimi wana nashuka huku hivi.
Eh. Unashuka huku Bondeleti?
Nashuka huku monteni mara moja. Wewe ndio unatoka kwenye majukumu ya shambani.
Eh, niko naelekea nyumbani. Eh, bwana.
Ah. Bwana wewe, bwana Michael, niko pamoja.
Eh. Eh. Au sio?
Au sio?
Haina noma brother.
Ah, ya.
Haya Shimadege.
Aya.
Ah.
Haleluya.
Unanifurahishaga wewe.
I say.
Ah. Bwana we.
Na Michael.
Maji haraka tuwai. Shoga nikwambie. Kuna siku nilienda kuchanja kuni peke yangu sikuwapitia.
Niambie. Ehe, niambie.
Nikakutana na kibuyu. Nakwambia hivi nilikimbia hivi, mnajua kukimbia humo polini kidogo nitoe miguu.
Na wewe shoga, haya mambo ya kibuyu tena umeyatoa wapi ndugu yangu?
Na
Shangaa na wewe, sijui katolea wapi.
hapa kijijini uchawi upo kama mlikuwa mjui.
Uchawi?
Uchawi?
Na tunakushangaa.
Aha. Mlikuwa mjui kama uchawi upo?
Ila shoga yangu naweza kukusupport kwa hilo. Ila kweli uchawi hapa kijijini upo na umepamba moto.
Si hawa wajui kama uchawi upo. Subiri.
Uchawi? Hivi nyie mmekosa cha kufanya? Eh? Si tumetoka kule nyumbani tumekuja kuchota hapa maji. Waambie kwa sababu wamezidi midomo hapa kijijini. Wakiambiwa hawasikilizi, endeleeni kuongea atawatokea puani.
Sikiliza ndugu yangu nikwambie. Acheni kuongelea kwamba uchawi hapa kijijini haupo. Anachokisema rafiki yangu hapa, shoga yangu Jennifer, anasema kweli kabisa. Yaani hapa kijijini uchawi umetamba. Kataeni mkubali, lakini jibu ndo hilo.
Sikilizeni niwaambie, sikubaliani kabisa na mawazo yenu. Ninachowashauri, naombeni mnyamaze, mwache kufuatilia mambo ya watu hapa kijijini.
Sikilizeni niwaambie, si wanajifanya wanabishi, siku yakiwatokea puani ndo watajua.
Ndio hivyo.
Hivi nyie kila saa uchawi uchawi uchawi. Hivi Hata kama ni uchawi ni wa kwao, nyie hayawahusu hata kidogo. Kwa hiyo naombeni mnyamaze, mwache kufuatilia.
Hayatuhusu Tuje tulogwe hapa tufe, eti hayatuhusu, tumenyamaza tu, tumelikalia kimya.
Watawaloga kwa sababu zipi? Kwani mmewakosea nini?
Ona huyu
Sikizani mimi niwaambie, sawa?
Mmezidi.
Nyinyi mmeongea eti sijui hakuna uchawi hakuna nini, lakini sikizani niwaambie kama yatakao kuja kuwatokea nyie ndio mtakuja muamini kwamba uchawi upo hapa kijijini. Hebu hata mimi nichote maji mimi hapa niondoke, maana naona kwamba limekuwa gumzo.
Mimi nalipinga hilo mambo la uchawi. Shakuwa uchawi, uchawi, uchawi gani?
Uchawi upo lakini mnabishi. Tatizo nyewe ni wabishi sana.
Hebu shoga yangu, hebu beba ndoo tuondoke, maana mimi sitaki hata kuyasikia haya. Beba ndoo tuondoke, twende.
Bebe na nyie mmeshazidi kujishaua.
Mimi jamani naondoka, maana mmezidi kwa umbea.
Ngoja niondoke zangu hapa.
Kutwa kujishaua, kujishaua midomo juu juu tu mnawatanisha kwa mambo ya watu. Naambia mtakuja mfanye kitu mbaya kijijini.
Hata kama nyinyi ndio mtakuja kulogwe.
Nenda bwana wewe mwana kwenda wewe vipi?
Waache waongee sana.
Nendeni bwana, hebu chota maji shogangu tuondoke.
Msipokuwa misukule hii siku mtakoma.
Wanajifanya wajuaji, si wako uchawi. Wanajiongelesha wakati uchawi wa kwao.
Watu wana midomo, wasione hili wachawi, uchawi, uchawi wanaujua uchawi wa bibi yao.
Ah, na wewe nanili bana, tufanye haraka tuende nyumbani. Achana mambo ya uchawi.
Chota bana na wewe haraka, sio kama ndio vile hizo mikono na wewe. Fanya haraka basi.
Mtajibeba nyinyi, sisi tunaondoka bana.
Peleka huko uchawi wenu yaone. Shoga, ila mimi nataka nikwambie kitu. Sasa wanajifanya wanabisha ati hapa kijijini hamna uchawi.
Hey, wewe waache.
Hey, kuna siku wataona.
Siku yakiwatokea watajibeba. Hey, jamani hebu ndugu zangu.
Bwana, hebu twende.
Ngoja tujiende zetu. Hebu nisubiri hapo nisije nikalogwa huko.
Wewe muoga kama kitu gani bwana?
Wewe acha ni.
Kuelewi hapa unaanza kupima hivi, unataka kujenga au?
Hapana, hapana. Tafuta njia panda. Ni manake sasa njia panda nimefika inanichanganya, sijaelewa ni njia hii au ni njia gani.
Unajua wabongo tushakashindwa kuelewa kitu kimoja. Wana tafutaje ndugu kwa kwanza kusonta mara huku, mara huku, mara huku. Yaani hueleweki. Upo upo unashindwa kutumia busara, kisa sijui ndio unaonekana nyewe washompe shompe nyie, sawa? Ndio chanzo cha kupotea. Jifanye mjinga, unaulizia hata njia bana. Sasa hapo unaanza kunyosha hivi mkono. Kwanza jina lako unaitwa nani? Au ndio nyewe vibaka?
Hapana. Mimi kwa jina naitwa Panchola.
Ah, majina gani hayo? Jina lenyewe inaonekana la kitapeli moja kwa moja. Mtu gani anaitwa jina la ajali ajali hilo?
Hapana, hilo ni jina kama majina mengine tu mzee ndugu yangu.
Ah, kwa hiyo ulikuwa unamuulizia labda nani?
Okay, nilikuwa namuulizia ndugu yangu mmoja anaitwa Kayogera. Sijui utakuwa unamfahamu?
Kayogera.
Naam.
Mimi Kayogera bana namfahamu mpaka nyumbani kwake pale.
Nimefurahi sana kama utakuta pafahamu ndugu yangu. Nimeshateseka, nimeshaulizia sana. Kuna bodaboda kanibeba kanielekeza hapa, nimefika hapa nimepotea. Sasa nilikuwa nashindwa.
Umesema jina unaitwa nani?
Mimi naitwa Panchola.
Aha.
Ya, ni mwenyeji wa Dar es Salaam.
Sawa sawa. Mimi kwa jina langu bana naitwa Shimadege.
Ah, Shimadege, nimefurahi sana kukufahamu.
Ah, nashukuru sana ndugu yangu.
Naam, naam.
Halafu kitu kingine bana.
Okay.
Kwani unavaa mihereni hereni? Wewe umekuwa shosti bana au?
Hapana, hizi ni eleni tu, ni urembo kama urembo mwingine kama wanavyovaa watu.
Basi sawa, hamna shida.
Naam.
Mimi niko tayari kuacha shughuli zangu bwana Panchola, sawa?
Sawa. Ndio.
Mimi ninakupeleka mpaka kwa ndugu yako, sawa?
Naam.
Basi njia ndio hii hapa, tunaweza tukaelekea.
Adogo.
Eh.
Nilikuwa na hisia kwamba itakuwa huku.
Ah. Siku zingine bana unajifanya mjinga, siku inapita.
Ni kweli ndugu yangu.
Huko Dar es Salaam kule si ndio kule unakokaa kina Mondi.
Unamfahamu Diamond?
Ah, namjua, namsikia kwenye manyimbo yake bana.
Yule bwana sisi tunamuona kila siku.
Ah.
Najua nakupenda, nakupenda leo. Nana. Oh, Merin.
Ah, niambie Abu.
Safi mzima.
Shari uko poa? Jamani wao.
Wow. Unajua ni nakumisi mpenzi wangu.
Jamani. Ah, umeoa.
Hapana, kazi mbugani kule, si unajua tena kumwagilizia, si unajua tena ndio maana muda mwingi siko nyumbani.
Au sio?
Ndio.
Hizo kazi ndo za kufanya mpaka unamsahau mkeo.
Hapana, sio kusahau. Sema tu ndo zinanibana kwa sababu natoka asubuhi, nikitoka asubuhi mida ya saa 6 ndo narudi nyumbani. Yaani hata nyumbani sikai kwa ujumla.
Kweli.
Huku unatoka wapi?
Natoka zangu nyumbani, naenda huko Misela, si unajua?
Okay, niambie mama jambo.
Mzima yupo tu anaumwa miguu.
Kwa miguu, bado hajapona.
Hajapona bado, alivyoenda safari karudi sasa hivi miguu ndo kabisa imezidi, yani imevimba, kuinuka shida, yani nakwambia napata shida kweli sasa hivi.
Du, basi poa. Hapana muda ya jioni basi nitakuja.
Kwa ndo mwanza kusema leo, kila siku kuja nimsalimie kila siku huja hata.
Hapana, usijali, nitakuja nikipata muda kwa siku ya leo naweza nikaja.
Haya bwana.
Lazima lakini.
Haya bwana, unaenda wapi huko?
Mimi hapa ndo nimetoka mbugani sasa hivi naelekea nyumbani mara moja.
Mbuga ni bwana msafi.
Sasa sijatoka lakini kufanya kazi, nilikuwa nimeenda tu kuangalia angalia mazao. Unajua tena?
Alafu umekonda.
Kawaida, unajua tena kazi zetu hizi. Kazi zetu hizi ndio hivyo tena, unajua tena.
Haya bwana, kwa unaenda wapi?
Mimi sasa hivi naelekea nyumbani.
Nisindikize basi bondeni.
Nitachelewa bana hata siku nyingine.
Si ndo nisindikize sasa hivi, sitaki siku nyingine. Ningeomba shida siku nyingine nikutafutie siku nyingine ndo nikakwambia.
Hapana, unajua nini? Nina haraka.
Ungeanza jana, nisindikize bondeni.
No. Hii mbona shughuli? Basi poa, twende. Lakini jitahidi basi usichelewe.
Nenda tu kuchukua mboga basi narudi.
Unajua nini? Hii inachanganya.
Nataka kuondoka.
Wanakuondoka?
Nenda mjini kwa anti.
Faili gani hilo tena unaniingizia?
Kwani hujalielewa?
Unaondoka?
Nahisi wiki ijayo. Ah. Nitakumisi.
Mimi ndo takumisi zaidi kwa sababu nakupenda. Sasa jina.
Unajua bwana, mimi mbona nikuite, sawa? Maana kuna vitu ambavyo nilikuwa nataka nikuelezee vya muhimu juu.
Vitu gani?
Eh? So unajua tena hali nilionao rafiki yangu.
Vitu gani?
Unajua nini? Mimi bwana nimeona tu leo nikuite nikueleze uhalisia, yani ukweli wangu kutoka ndani ya moyo wangu eti. Kwa sababu gani? Mimi nimeona yani maisha ya kukaa mimi niko kule nyumbani, wewe upo nyumbani, nimeona mimi sio vizuri yani. Nikawa tu bora yani uwe mama watoto yani. Sio kwamba yani nataka niwe naamka asubuhi na kuona kama mswaki yani dozi yani. Umeshaona? Hivi unajua maana nakupenda Tina?
Nafahamu.
Au mimi najienjoy tu kwako, wewe una hata muda na mimi eti?
Hapana, nipo pamoja na wewe.
Eh? Kwa hiyo unaonaje labda hiyo hoja ambayo nimekwambia unaiunga au ndio ushanikata mkono hivi?
Hapana, naiunga tena, nafurahi sana tena, maana mpaka nasubiri muda mrefu sana, muda mwingi na kuwaza, yani silali, yani ndo hivyo tena mwenzio yani.
Ako kajambo eti. Mimi naweza nikasema kwamba Tina, yani kifupi tu, so, yani naweza nikaongea maneno mengi ikaonekana kama nakudharau. Ila pia